Kelemba kwa jina la usanii MADDO ni gwiji wa vipaji vingi anayetoshea kwa urahisi kati ya ulimwengu wa vibonzo, uzalishaji wa mziki, utangazaji, uandishi wa habari na kadhalika. Kutaniko letu kwenye makala ya GUMZO MTAANI kumeizidishia uthibitisho kwamba MADDO sio mtu wa kawaida, bali ni msomi kwenye kipaji cha kipekee, kila kazi aigusayo huisukuma kwenye kilele cha ubora. Paul Kelemba ni mfano halisi wa chali wa Nai, mzaliwa mtaa wa Jericho kabla ya kupatikana kwa uhuru. Akalelewa Mombasa na kisha kusomea kaunti ya Vihiga, Nyang'ori Secondary School hadi kidato cha 4. MADDO ni kielelezo cha ubunifu wenye upeo mpana, mwenye uwezo wa kujadili karibu kila mada, labda pasi na swala la sayansi ya nyuklia. Cha msingi, GUMZO MTAANI ilitaka kuelewa Paul Kelemba ni nani.
Vile umesema ni Paul Kelemba, mzaliwa wa Jerusalem, Jericho. Eastlands hapa hapa ni hapo ni pale pale pale.
Na hamna tofauti sana na Jerusalem na Jericho, ni hapo hapo tu viungani kabisa.
Unajua hizo nyumba zilikuwa maridadi, zilikuwa nyeupe kabisa.
Hapo ndio sasa vigogo walikuwa wanaishi.
Sasa basi babangu alikuwa na kazi hapa Nairobi, miaka ni za 60, haswa 62.
Naam.
Kutoka hapo hivyo sikusomea Nairobi, maana tumetoka hapo tukaenda Mombasa nikiwa mtoto mdogo hapo hivyo. Basi kutoka hapo pia tukapelekwa Kisumu. Unajua mzee alikuwa ni pale alikuwa anapelekwa kazi. Wengine wetu wamezaliwa Nakuru, wengine Machakos, alikuwa kila mahali Kenya hino.
Kwa alikuwa anafanya kazi na East African Railways na Harbours ama vipi? Maanake hao ndio walikuwa wanatapakanywa kila pahali.
La, la, la. No, kulikuwa kwa shirika la Smith Mackenzie Dalgety.
Oh, okay.
Sasa alifanya na wao, amefanya nao Mombasa, Nairobi na Kisumu.
Naam.
Kitambo afanye kustaafu. Kwa hivyo akatupeleka huko na huko. Kwa hivyo sasa nikaanza shule Kisumu. Mahali panaitwa Victoria Primary School iko mlimani kule vile, ilikuwa ni wazungu tupu. Sisi tumekuja hapo hivyo Afrika kadhaa, sisi na wakina Ruth Odinga huu dadake baba na wengine kadhaa hapo hivyo tukasomesoma hapa. Ilikuwa inafikia kiwango cha darasa la 4. Mshatoka hapo hivyo lazima mtoke sasa muende kwa Waafrika huko hivyo, kina Highway, kina Victoria, Lake Primary na kadhalika. Na secondary basi nikafanyia Nyang'ori. Yeah.
Nyang'ori Secondary School.
Sasa hiyo basi iko karibu na hapo hiyo napotoka Kiboswa.
Oh, pale Kiboswa pale kwenu na kuelewa sana.
Mimi husema Kiboswa Super City.
Na je, hichi kipaji cha uchoraji wa vibonzo Paul Kelemba aligundua lini kwamba ana kipaji? Hapa anaeleza kiuwazi.
Hiki ni kipawa ambacho unazaliwa nacho. Sasa unajua ukienda shuleni pengine ni kurembesha rembesha yale ambayo tayari yako kwako mle ndani kabisa.
Naam.
Ndio. Ndio maanake kuna artists aina mbili. Kuna yule ambaye yuko na hicho kipawa amezaliwa nacho. Alafu kuna yule ambaye atajaribu kujifunza akiwa shuleni lakini hatapatana nasi hapo hivyo, unajua kiasi, manake hiyo huanga ni technical kidogo.
Ni technical ndio.
Ameambiwa chora laini iende hivi alafu kisha ivuke hivi na kadhalika, lakini sisi tutatoka kwenye ubongo mle ndani kabisa.
Lakini utapata kwamba licha ya kwamba wewe sasa una ile kipaji cha kuzaliwa nacho cha uchoraji na labda unaweza kusema ni makala yapi ambayo uliweza kukumbana nayo na kuanza kukupatia ule uvutio sasa wa kuingia katika tajriba hii?
Unajua hiyo story kwa kusema kweli ndefu kabisa. Manake nimeanza kufanya kazi miaka za 80. Nikaanza na Coast Week kule kule Mombasa. Nilikuwa nafanya sasa comic ukurasa moja mzima comic ambayo ilikuwa inaitwa The Skulls. Baada hapo hivyo nimefanya kazi na design companies huko Mombasa pia kitambo nije hapa Nairobi, miaka hapo katikati miaka za 80. Alafu nikaingia gazeti la ni magazine haswa, ilikuwa inaitwa Viva Magazine.
Viva Magazine ilikuwa maarufu sana Yes, yes.
Kabisa, na Menoli pia nimefanya na Drum Magazine, Trust Magazine, kitambo nichukuliwe na Nation mwaka wa 86.
86.
Ndio miaka 6 hapo hivyo nikafanya hiyo inaitwa editorial cartoon, ndio kitambo niingie Standard Newspaper.
Lau sisi tulisomea katika shule za vijiji, na wewe bwana ukakutana na wale wazungu. Labda kuna wakati ambapo sasa labda ukiwa bado mtoto mchanga ulikutana na hizi vibonzo katika makala fulani na ukaanza kupendezwa nazo.
Sasa basi.
Ndio.
Unaweza kuwa na kumbukizi ya aina hiyo?
Actually hapo basi ndio nikapata zile nguvu za kufanya kama comics. Maanake comics zilikuwa nyingi hapo hivyo shuleni, na pia baba alikuwa anazinunua, kulikuwa ko Bino, Dandi, Topa na kadhalika.
Sasa ni kuteremshe kwa umbali kidogo, ambapo ulikuwa unafanyia makala ya Society. Wakati huo mlikuwa na kina sijui Pius Nyamora na Bramwel Njoroli ambaye tumekwisha msindikiza juzi tu, walikuwa ni waandishi wazuri sana.
Nyamora, ndio. Majuzi, ndio.
Na katika mwaka wa 1992
Na Njoka kulikuwa pia mhariri aitwaye Njoka, Mwenda Njoka, Mwenda Njoka, ndio.
Mwenda Njoka. Alafu katika mwaka wa 92 ndio sasa utapata kwamba sasa tumetoka katika ule utawala wa chama kimoja, tawala cha KANU, ndio tumeingia sasa katika mambo ya multipartyism, na ukakuwa sasa umechora Rais Moi katika lile toleo la Society. Tupe taswira kamili, maanake hata mimi nikiangalia hapa kwanza katika namna ambavyo ulimchora yule rais,
Wajua Ndio.
inachekesha kweli bwana, manake wacha nikupe kumbukizi tu namna ambavyo, manake nakumbuka hiyo picha vizuri sana.
Walikumbusha, si ndio? Ndio, ndio. Sasa wewe ashakimbia hapa kweli.
Ehe, ilikuwa ni mikimbio.
Sasa ni mwaka wa ndio 92 hapo hivyo.
Ehe, naam.
Alikuwa tulikuwa tujaingia multi-party haswa, manake zile kura zilikuwa mwezi wa Disemba mwaka huo.
Ehe.
Kwa hivyo KANU ilikuwa bado ya tawala hapo hivyo.
Ehe.
Ndio. Sasa ikawa unajua ilikuwa ni vigumu sana kumchora rais wakati huo. Lakini Nyamora na Mwenda wakaketi wakaniambia, wewe waweze ukamchora rais alafu tufanye kuchapisha hili toleo.
Naam.
Kasema ndio, iwapo mko sawa basi mimi niko tayari mimi. Maanake unajua wakati huo magazeti ikiwa Standard na Daily Nation walikuwa hawawezi kwa wakati huo.
Naam.
Hatuwalaumu, mambo yalikuwa tofauti kabisa enzi hizo. Ulikuwa ujaribu kuzungumza juu yake huu Rais Moi na wewe uko matatizoni. Sasa basi tukamchora, na Society ilikuwa inatoka siku ya Jumatatu. Ilipotoka hiyo Jumatatu, Nyamora hakuonekana ofisini, Mwenda hakuonekana ofisini. Bramwel nafikiri alikuwa yatoka saa hizo kuelekea kwenda kufanya gazeti lake mwenyewe. Hawakuenda ofisini, maanake unajua walikuwa pia wameshapigwa bomu pale vile. Hapa awali walikuwa kulikuwa kwa zile maarufu zilikuwa zinaitwa petrol bomb.
Nakumbuka kile kisa. Ndio.
Alikuwa jamaa washatupa pale vile. Kwa hivyo wakati walitoa hilo gazeti likatawanywa Nairobi, kwenye ma streets wao, kwao nyumbani wakatoka ofisini hawakufika. Sasa walikuwa wanangojea. Nami pia nikangojea, tukangojea, ikafika masaa 8 huko hivyo.
Wewe hata vile vile hujakwenda katika ofisi wa siku hiyo.
No. Sasa mimi nilikuwa kwangu, tungojea tujue kutakwaje.
Ehe.
Lakini hakuna chochote ambacho kilifanyika. Yeah, ndio sasa jamaa akaacha tu ya magazeti yakauzwa, na kuanzia basi dakika hiyo moja ikawa sasa sisi makatunis tukawa sasa tuko na uwezo wa kumchora rais.
Naam.
Ndio sasa tukaanza kwenye magazeti kidogo kidogo. Mimi nilikuwa tayari sasa niko Standard, nikaanza kumchora, lakini nilikuwa na ficha kidogo, namweka kofia.
Naam.
Sasa pia mwenzangu Gado naye pia akaanza kumchora pale Nation, na tukaendelea hivyo.
Na mkaendelea hivyo.
Ikawa sasa ni kawaida.
Sasa labda wakati ambapo sasa mmeanza kuchorachora sasa haya masuala ya wanasiasa, kuna namna ambavyo labda vyombo vya dola viliweza kukutishia ama wanasiasa wakakutishia, labda unaweza kumbuka hali namna ambavyo ilikuwa?
Naam. Ndio, kulikuwa kwa tisho kila siku. Kumbuka mwaka wa 86 sita hapo hivyo, ndio 86 hapo hivyo.
Yeah.
Kulikuwa ko serikali ilikuwa inapambana na kitu ambacho hakikuwako, lakini wakakiita Mwakenya.
Mwakenya ndiyo.
Sasa yule yeyote ambaye alikuwa anapinga serikali walikuwa wanambandika wewe ni Mwakenya.
Nini Mwakenya ndio.
Kwa hivyo kuna watu wameshikwa shikwa hapo hivyo, watu kadhaa wengi, ma journalists, ma lecturers. Moja wao akiwa mwenzangu Wahome Mutai ambaye alikuwa na makala maarufu Whispers. Mwanzo alishikwa nikiwa hapo hapo hivyo. Maanake tuko Nation wakati huo 1987, 86.
86 hapo ndio.
Yani 86 ndio.
Aha.
Sasa Nikaenda nikamwomba shilingi 20 niende ninunue viazi.
Mhm.
Lakini
Wakati huo nakumbuka mwaka huo sijui chipsi na kuku ilikuwa shilingi sijui 4 na sumni wakati huo.
shilingi 4, ndio hata shilingi 5 uko sawa pale Munyeri.
Uko ushakula kuku na ushakula vile vile, unatupa kumbukizi kweli.
Kabisa.
Lakini wewe hakuna wakati ambapo uliweza labda ukatishiwa hata kidogo?
Nimetishwa ndio.
Mhm.
Kwa simu wakati huo pia barua zilikuwa zinaandikwa na wewe chunga sana nini na nini na nini.
Yeah. Aha. Mhm.
Lakini kwa maajabu sikushikwa mimi.
Mhm. Mhm.
Ndio hata wenzangu wakienda kumle ndani pengine walikuwa naona jamaa kuchora vikaragosi hawa ni pengine ni wanaelekezwa tu kuchora chora.
Mm. Ni kama ilikuwa ni vitimbi tu. Hatua ya kuhalalishwa kwa vyama vingi vya kisiasa nchini Kenya hapo mwaka wa 1991 na kuleta uhuru wa vyama vingi na uchaguzi wake Disemba mwaka 1992 pia kulileta uhuru kiasi kwenye magazeti. Nakala ya Society ni mmoja wa magazeti ambayo yalichipuka na kuanza kuandika mambo kikandamnasi, huku wachoraji wa vibonzo kama vile MADDO na wengineo wakianza kufurahia uhuru wa uandishi wa habari lau kwa kiasi cha haja. Society ilikuwa kipaumbele na waandishi wakakamavu, mfano kina Bramwell Njorori ambaye baadaye kachomoka na kuanzilisha kijigazeti chake, kina Pius Nyamora, Mwenda Njoka, Mwangi Chege, Martin Bogo Kariuki, Njuguna Kibunja, Muga Kolale, Mkalo wa Koera, Janet Marende, Mburu Muchoki, Macharia Mugo, Daniel Mukangura, Joseph Mutinda, Ruth Nyamo, Duncan Daka na Paul Kelemba kama kinara idara ya uchoraji vibonzo. Hawa ni waandishi waliokuwa na wenye sifa sio haba. MADDO anafanya kumbukizi.
Unajua kuna wale ambao wamestaafu, kuna wale ambao walitoka magazetini ama redioni,
Mm. Mm.
wakaanzisha kampuni twao zile za communication hapa na pale vile, lakini wengi bado wako.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Mkali wa Kwayera nafikiri yuko mahali.
Mhm. Mhm.
Nikukumbushe
Alikuwa ni ndugu wa Senda wa Koera.
Sendo wa Kwayera, ndugu yake mdogo.
Aha. Oh.
Ikawa unajua kitambo aje Nation alikuwa anafanya na shirika la KNA, Kenya News Agency, ndio alikuwa kule Northeastern huko hivyo.
Naam. Kenya News Agency ndio. Mhm.
Lakini sasa alikuwa anaandika story anapelekea Nation akitumia jina lingine hapo hivyo.
Akitumia jina lingine.
Ndio.
Mhm.
Walikuja wakamshika siku moja akifailio story akiwa kwenye call box. Kuja wakamshika wakambeba.
Ehe. Wakambamba.
Ndio.
Mm.
Wakati ameingia Nation ndio akawa na uhuru.
Mm. Mhm.
Na wengine ambao umetaja wako na pengine mmoja ama wawili washaitwa kule juu, lakini wako na walikuwa ni watu wenye nguvu ambao ni kwa sababu yao tukawa na mabadiliko, mabadiliko kwenye media, ndio walisaidia sana.
Yes. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mabadiliko ndio. Eh. Eh. Maanake tunaweza kusema kwamba walikuwa ni wapambanaji katika utawala dhidi ya chama kimoja na kuleta tena wingi wa vyama vya kisiasa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa ukiangalia namna ambavyo kina Mwenda Njoka walikuwa wanaandika stori zao, manake labda alikuja kaandikia gazeti la The People na la Nation na gazeti, kila gazeti ukilinganisha na ule uandishi wa wale waandishi wa wakati huo na wakati huu, unaona tofauti iko wapi?
Kuna tofauti kubwa kabisa. Kuna tofauti kubwa kabisa. Unajua kwanza inaanza na masomo. Maanake wale wa mbeleni ndio kuna wengi ambao walisoma wakapata madigrii zao na nini na nini, alafu kuna wale wengine pale wakati huo, iwapo ulikuwa na kile kipawa ile talanta
Mhm. Mm. Yes. Mhm. Na ile talanta. Mhm.
ya kuandika, ulikuwa unachukuliwa na gazeti.
Mhm. Ndio.
Sisemi ati uko yani hujapata masomo, masomo ushapata.
Yeah.
Kuna wale
Kama Paul Muhuhu ambaye alisomea kule Menengai, mimi ni mkazi wa Nakuru vile vile, na yeye akajiunga kabisa direct na gazeti na kwa sababu ya kile kipaji.
ndio kuna wale sasa wa form 6 uko Nakuru, ndio na Nation, yeah. Ndio unajua alikuwa anatuma stori zake akiwa shuleni.
Yes. Akiwa pale Menengai High School.
Hata mara ya kwanza kabisa akija Daily Nation amekuja na kinyasa na stocking, ndio.
Amekuja na kinyasa ya shule, school uniform ndio.
So alikuwa na kile kipaji kilikuwa kwake ndani.
Naam, yeah.
Sasa walikuwa wanachukuliwa, ambapo wakati huu ni vigumu, ni vigumu kabisa.
Mhm.
Na pia mi waambia hawa wadogo wetu masomo ni muhimu, lazima upate ile degree ndio basi utatambulika.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini hata hivyo Sababu nimetaja masomo ni unajua wale walimu wa zamani walikuwa nao pia walikuwa dedicated wakisomesha wanafunzi wao.
Mm. Naam. Mm.
Sasa ulikuwa unatoka hapo hivyo ukienda kazini, unajua unakumbuka tu yule mwalimu alikwambia hivi na hivi na hivi, akakuelekeza vizuri maishani.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Saizi kuna shida kidogo, manake hatuwezi kwenda hapo sana, manake utaona hao walimu wenyewe wanateseka.
Mm. Ina. Naam.
Hasa unajua ama students pia ni kama ile conveyor belt, wanatolewa wanatolewa tu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo waandishi wa sasa nao kuna tofauti kubwa kabisa kwenye ile lugha, kwenye ile unajua ile dedication yao kufanyia kazi, kwenda kutafuta, kwenda kuingia mle ndani kabisa na kusema nataka nikuhoji wewe nipate kinachotendeka hapa ni kipi.
Mm. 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 Naam.
Mtu anaweza kaja hapa, mwandishi anaweza kaja hapa tu na haraka zake, manake anajua nataka tu ni file story, kazi ishakwisha.
Mm. Mm. Mhm. Alafu utapata kwamba sasa MADDO, maanake wale waandishi walikuwa na ile kitu ambacho kwa kimombo wanaita passion.
Sasa basi.
Lakini utapata kwamba waandishi labda baadhi ya wengine wao ni kazi ile kusudi wapate riski yao, lakini hakuna passion. Maanake ule uandishi wa kina Bramwel Njorori na kina Pius Nyamora na jamaa moja alikuwa anaitwa Kareithi.
Ndio. Tofauti sana.
Alikuwa anaitwa Kareithi nani? Alikwenda Marekani huyo.
Kareithi, ndio namkumbuka.
Kareithi. Wale walikuwa yani unasoma zile makala zao ni kama unasoma novel.
Ndio.
Yani very interesting.
Kabisa, ndio. Yes, yeah.
Very interesting.
Walikuwa na lugha nyingine ambayo siioni siku hizi.
Mm. Mm-hmm. Mtu mwingine ambaye mlifanya kazi naye na namuona katika mitandao ya Facebook ni Mburu Muchoki. Bado anaandika vizuri sana. Kina Irungu.
Ndio, Irungu amekuwa.
Irungu Ndirangu.
Irungu Ndirangu, ndio.
Ndirangu alikuwa ni mwandishi ambaye amekomaa kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Na Mburu Muchoki naye pia.
Sasa Bwana MADDO, Mburu Muchoki.
Unajua pia alikuwa na makala kama ya Whispers.
Yes, makala kama ya Whispers.
Wakati huo na walikuwa wanapelekana vizuri kabisa.
Walikuwa wanapelekana vizuri.
Ndio.
Sasa tuseme kwamba sasa mwaka wa 86 umeingia katika gazeti la Daily Nation na wewe umekuwa mbabe sasa, wewe sasa ni kigogo sasa. Na mmekutana na jamaa moja nilikuwa nafuatilia sana ambaye alikuwa anachora hizi Juha Kalulu, Edward Gitau.
Edward Gitau.
Sasa Gitau, na wewe ukakuwa ni mwanafunzi kidogo wa Gitau namna katika mambo ya vibonzo huelekezwa. Edward Gitau alikuwa ni mtu wa aina gani?
Unajua alikuwa ni wa ajabu kabisa.
Ehe.
Manake
Nakumbuka alikuwa mzee mfupi mwenye upara mpara kidogo, mahanjama na machachari.
Ndio. Brown hivi. Kabisa. Katika ujana wake, si ujana sana manake nimekuja nikakutana naye akiwa mtu ashakuwa.
Eh, eh, ndio, ndio. Mm.
Unajua alipenda hii kazi sana.
Mhm.
Na unavyojua alianza miaka za 50 na akafanya kila siku hadi akawa nguvu zinkwisha kabisa.
Mhm. Mm. Mm.
Tulienda kwa mzika Kiambu kwa hivyo county ndio.
Naam. Aha.
Alikuwa na alisoma comic ya Tintin na kina hasa Tintin.
Mm. Mhm. Ehe.
Manake ndio kale kaumbo alikuwa anachora Tusker, ndio kalikuwa kamefanana kidogo na Snowy ambaye alikuwa kwenye comic ya Tintin.
Kale kajibwa kale Tusker. Eh, eh, ehe. Naam.
Lakini hata hivyo akawa na style yake.
Yes.
Na ile dedication huyu mzee alikuwa nayo ilikuwa ya ajabu.
Mm.
Manake alikuwa anatoka Kiambu kila asubuhi kuja Nation, kwanza pale Old Nation House, alafu hii Nation na pili jengo mpya.
Ehe. Mm. Kila asubuhi. Mhm. Yes. Yes.
Kila siku, alafu afanye kuchora hapo hivyo akiwa pale kwenye library, jioni atoke arudi kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila siku. Makala haya tuseme hiyo comic, kama tuseme comic strip amefanya kwa muda, na pia unajua watu wanasahau, alikuwa pia akafanya editorial cartoon hapo Taifa, hiyo gazeti la Taifa Leo, kwa muda hapo pia.
Mm. Yes. Kwa muda sana maanake mimi ni Juha Kalulu.
Lakini maarufu ni Juha Kalulu ende.
Kusudi kuelewa ile story yake. Sasa sikumbuki namna ambavyo alikuwa anaita ile title, lakini ni sawa tu.
Alikuwa anachorea pia, kuna wakati alikuwa anachora kijibonzo kwenda na makala ya Masharubu.
Mhm. Wahome Mutahi kwa jina la Ubabe Whispers alikuwa ni rafiki mkubwa wa Paul Kelemba aka MADDO. Aliandika makala ya Whispers katika gazeti la Daily Nation kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka wa 2003 chini ya misingi ya masaibu kwa jamii na mienendo yao ya kimaisha. Aliaga dunia kimzaha tu baada ya kujipeleka hospitalini kufanyiwa upasuaji wa uvimbe mdogo tu kwenye shingo lake. Hii ilikuwa ni Machi mwaka wa 2003.
Kufuatia makosa kutendeka ya kumlalisha Wahome Mutahi aka Whispers hakuweza kuamka tena baada ya kufanyiwa upasuaji na kuaga dunia hatimaye baada ya miezi 4, Julai mwaka wa 2003. Daktari mhusika na madawa hawa ya kulala aliweza kusimamishwa kazi kwa muda na bodi husika. Bali na uandishi wa makala ya Whispers, Wahome Mutahi alikuwa ni mwandishi wa vitabu na tamthilia. Kifo chake kiliweza kuleta huzuni kubwa katika jamhuri kufuatia umaarufu wa makala yake ya Whispers. Paul Kelemba anamkumbuka rafikiye ila kwa majonzi makubwa.
Wahome yuko na historia ndefu, lakini kwa ufupi alikuwa na interest sana kwenye usanii.
Naam. Naam.
Hata akafanya theater.
Alifanya theater sana.
Alifanya theater nikiwa Nyang'ori Secondary. Walikuja hapo hivyo ile traveling theater.
Ile traveling theater ndio.
Ndio walikuja hapo hivyo, like, sikumfahamu, lakini nilikuja nikajua baadaye.
Baadaye.
Ndio. Sasa wakati aliingia kwenye uandishi, alikuwa pia ni jamaa apenda sana humor. Ndio maanake sasa akaja nayo column.
Yes.
Ni kutoka kwake ndio pia nikajifunza jinsi ya kuambia wananchi story fulani, alafu naweka familia yako hapo hivyo, lakini yaani ile story ambayo unasema juu ya familia yako sio direct, lakini unawatumia wao. Maanake sasa yeye akawa na mama yake, akawa na mke wake na watoto wao watatu, lakini vile vituko walikuwa wanafanya kwenye stori zake sio za ukweli. Yani ilikuwa ni ile tunasema
Sio za ukweli, ni fictional. Lakini kwa mbali unaona kwamba ni kama zina uhusiano kabisa na familia yake.
ndio hapo hapo hivyo. Ndio maana yake sasa baadaye nami kwenye makala yangu ya Mad Mad World nikamweka mke wangu, nikamwita Mades, watoto nikawaita Madlets na kadhalika, ndio.
Yes. Ndio. Ehe. Naam.
Yeah. Lakini alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa anapenda hiyo kazi kabisa. Lakini hata hivyo pia alikuwa anaandika mambo ya serious ya kisiasa.
Yes. Alikuwa na zile
Ndio maana yake sasa pia serikali wakati huo wakamuita Mwakenya vile kuna tunasema, ndio.
Oh, alikuja tena akaingizwa kwa sababu ya Mwakenya.
Ndio, alikaa huko kwa muda.
Sijui kama aliingizwa na ndugu yake ama ilikuwa namna gani.
Ndio wao wote wawili.
Wakaingizwa wakasema kwamba nyinyi ni Mwakenya.
Njuguna, ndugu yake Njuguna. Ndio.
Alikuwa ni jamaa moja machachari sana yule jamaa. Sasa zile makala zake alifanikiwa kuandika kitabu kabla ya kutuacha ama
Ndio vitabu aliandika kadhaa. Vitabu aliandika kadhaa. In fact, kuna kimoja ama viwili ambapo nilifanyia ile artwork ya kwenye ukurasa wa kwanza. Ndio. Yeah. 3 Days on the Cross nafikiri ni mojawapo hizo titles zake.
Lakini kile kitabu ambacho kinaashiria sasa zile stori zake za Whispers zipo mchanganyiko.
Oh, hizo Whispers. Yaani mchanganyiko. Ndio, nachokumbuka kilitolewa baada ya kufa kwake na familia.
Baada ya na Mungu azidi kuilaza roho yake pema peponi. Na je, Paul Kelemba anawazia kukiandika kitabu ambacho kitakuwa kielelezo cha kazi yake?
Wajua, mi husema ni bure maisha yako iwapo utakuja uondoke maishani na hujawacha kile ambacho wale ambao wanakuja baadaye waangalie waseme huyu jamaa aliishi hivi na hivi na hii ni kazi ambayo alifanya. Kwa hivyo kuna kitabu nimepanga tayari na hata notes mi huchukua hapa na pale vile nataka niambie watu ile story yangu, na mi husema itakuwa ni story tofauti na ile ambao tumeona hao wanasiasa na hao wanabiashara wakuu wakuu siku hizi wakiandika vitabu ambapo ni vizuri, ambapo unajua ile maarufu kwenye Kiingereza ni rags to riches.
Rags to riches ndio.
Jamaa anakuambia unajua nilianza hivi, nilikuwa na ka wheelbarrow hapo hivyo. Hata kuna mwanasiasa mmoja sitamtaja jina, alisema yeye alianza kuuza makaa, alafu kisha akanunua wheelbarrow, akanunua pickup na baadaye akanunua hoteli kubwa huko Westlands.
Njenga Karume huyu, hakuna haja ya kujificha, maanake hata mimi nilisoma kile kitabu chake, sio?
Sawa basi, asante asante. Basi ni yeye.
Ehe.
Sasa unajua unakuja unaangalia hivi, manake kuna gap. Eh? Kuna nini kilitendeka baada ya kununua hiyo pickup, alafu ni kama fast forward akaja akanunua hoteli kubwa.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitu hapo, lakini tunajua pia alisaidiwa, alikuwa anajua biashara, lakini alisaidiwa pia na serikali kadhaa.
Yes. Ya, kabisa.
Kwangu mimi nataka tu niseme hii ni story yangu, hakuna mambo ya utajiri ama chochote kile, ni story yangu vile ni struggle. Niambie pia wale vijana ambao wanakuja wanataka wafanye kazi kama hino ama ile associated, unajua Kuna mambo yamebadilika kutoka enzi zetu na hizi za sasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Nataka niwaambie kwenye story moja kubwa kabisa ambayo title nitakupatia.
Mhm. Unajua, mimi nikichukua gazeti la Standard Jumamosi, kwanza hata kabla sijaangalia headline yote, mimi huingilia katika ile peji yako ya vibonzo, maanake utajipata kwamba mimi nacheka kivyangu tu, kama unafikia jamaa huyu vipi naye mbona anacheka peke yake.
Mm. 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 Mm, mm. Mm.
Sasa niambie, katika kile kipaji chako cha kuweza kuwachekesha watu katika kuchora vibonzo, unaweza fanya stand up comedy?
Mm. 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 La, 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 hiyo no, hiyo ilinishinda kabisa, manake unajua sasa huu ni mkondo mwingine huu, hapo hivyo.
Una kipaji? Mbona, kwa nini? Ehe, ehe, mhm,
Yeah, kuna wale ambao watu wanajua kule kusimama mbele ya umati, ndio na kuongea wanaangalia kwa macho kabisa.
umati. Mhm, mhm.
Mimi nikienda hapo hivyo huwa kuna shida kidogo, manake sasa kazi yangu
Are you telling me you are shy like me? Manake mbele ya umati mimi nitatangaza vizuri sana nikiwa mpweke katika studio, lakini nikiingia katika na MC, lakini nikiingia katika kuhutubia watu I'm a very shy guy.
Sasa basi unakuja unapata shida.
Eh?
Basi tuko wawili hapo, tuko wawili.
Ehe. Na utapata kwamba sijui kwa nini watangazaji wengi they are introverts.
Mm. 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 Wana hiyo kwa hiyo mm.
Lakini kuna ile kasumba kwamba mtangazaji, maanake hata wewe ni mtangazaji, utapata kwamba kuna ile kasumba kwamba mtangazaji ni mtu ambaye anaongea, lakini they are usually very shy people.
Mm. Mm.
Mbona lakini?
Ndio, nimeona wengi kabisa, mwenzetu KBC kwa muda kidogo akawa naye pia, unajua kitambo ndije kujuana naye miaka za 80 nilikuwa namsikiza kwenye redio, kuja kutana naye naona huyu jamani kama anataka ukimsalimia ni kama anataka afanye kutoroka, lakini wagani hivyo, unajua sasa kuna wale artists ambao wanafanya kazi kwenye studio, iwe studio ya uchoraji kama mimi ama studio ya redio ama TV.
Mm, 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 mm. Ehe, ndio hiyo. Yes, ndio. Mhm, mm, mm, mhm, mm, mm. Yeah, naam, naam.
Unavyosema uko pale peke yako pengine na technician wako, lakini ukitoka hapo nje upate jamaa unasema lo, sasa hao nitasemaje na wao?
Mm, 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 mm,
Kwa hivyo stand up comedy kwa mtu kangu kama mimi ni vigumu sana. Wacha nichekeshe watu kwenye karatasi.
mhm. Kwenye karatasi.
Ndio.
Maanake mimi nilifanya kazi na Sauti ya Kenya miaka mingi ambako ilikuja ikakuwa KBC, na utapata kwamba baadhi ya watangazaji wengi ambao siwezi kuwataja na ni wakubwa sana katika hali ya utangazaji, wakati wa kurekodi vipindi hataki mtu mwingine katika hiyo studio, anataka fundi wa mitambo na yeye peke yake.
Ndio. Mm. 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 Ah, yeah.
Pakiingia mtu anataka hapana, toka toka toka. Hiyo ndio hali labda sijui ni maumbile tu.
Wacha nikae hapo. Kweli kweli kweli.
Na kwenye miaka ambayo MADDO amejitolelea mhanga katika sekta ya uchoraji vibonzo, GUMZO MTAANI ilitaka kujua ni kibonzo kipi labda kilileta hali sintofahamu kabla na hata baada ya nyakati za social media.
Mbali na siasa, sasa wakati ningali Daily Nation, akaja huyu mwanamuziki kutoka Jamaica aitwa Yellowman, akaja akatumbuiza jamaa hapo hivi, na unajua alikuwa ni jamaa aitwa Zero Zero.
Mm, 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 mhm. 00 ilikuwa 00 hiyo.
Ndio.
Yes.
Sasa akaja hapo hivi akatumbuiza watu wakafurahia.
Mhm, mhm, mhm,
Sasa mimi nikachora kijibonzo hapo nikasema, nyinyi wa Kenya nyinyi hupenda kuiga watu wa nje huko, mkitaka uwe kama huu bwana hapo hivi, jimwagilie sulfuric acid.
mm.
Unajua ile acid ambayo huchoma jamaa, si ndio?
Eh, eh.
Nakwambia nilipata shida.
Ulipata shida.
Nilipata shida. Unajua wakati huu sasa hamna, hatujakuwa na social media.
Hakukuwa na social media ndio.
Kwa hivyo zilikuwa ni barua. Ilikuwa kwa ile mailbox.
Barua.
Zikajaa hapo hivyo nini?
Wakati huo unafanya na Daily Nation ama Standard? Wakati huo Daily Nation.
Daily Nation. Ndio. Sasa ikafurika, kulikuwa mfuriko wa barua.
Yes.
Mwambie huyo ni bla bla nini nini, nikaambia.
Yeah, yes.
Mwanzo nilikuja nikasikitika, maanake sasa yeye Yellowman mwenyewe pia hakufurahia.
Mm. Hakufurahia.
Maanake alionyeshwa, angalia huyu jamaa anafanya nini.
Yes. Yes. Yeah.
Nikasikitika mimi.
Mm.
Hasa ilibidi gazeti lenyewe hata mbali na mimi tukatoa apology hapo hivyo, ndio.
Mm. They apologize. Oh, they apologize. Oh.
Hasa wakati wa social media tumekuwa na hizi shida ambapo waweza ukachora katuni fulani ambayo inazungumzia jambo fulani, si ndio?
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Lakini baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili hivi kukatokea tukio lingine tofauti kabisa, lakini jamaa akaja achukue ile ile katuni ambayo ulifanya miaka miwili ziliyopita, maanake ziko mtandaoni, achukue alafu afanye kufananisha na yale ambayo yanaendelea saa hizi, ambapo jamaa wanakuja wanaanza kupigia simu sasa wewe, ama wanatangaza hapo kwenye mtandao,
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Mm. Naam, naam. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
uko na shida gani na wewe bwana?
Mm.
Mbona ufanye hivi?
Eh,
Kuna mwenzangu ambaye alichora mwanasiasa
naam.
Akicheza kwenye jeneza, si ndio?
Oh, aha.
Kwenye jeneza. Baada ya miaka 2 kijana wake huyo mwanasiasa akafa, jamaa akarudisha hiyo cartoon.
Yes. Yes. Yeah. Akarudisha ile sasa.
Sasa bwana, huyu mwenzangu naye sasa hizo ananiambia, oh, makosa kabisa.
Mm.
Ona sasa uko
Maanake ni kama ulikuwa unaleta matabirio ambayo hayafai.
ndio ni kama jamaa yasherekea kijana wake kufariki.
Yeah. Uh-huh.
Hasa ona kuna hiyo hatari sasa, na pia kuna ile tunaita manipulation.
Mm. Mm.
Maana unaweza kuchora jambo cartoon fulani, alafu mtu akachukua akaweka kivyake, unaona, akabadilisha nini na nini na nini.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hata wache nikwambie, we kuna kichwa cha tuseme kwenye Kiingereza tunasema silhouette.
Mhm. Silhouette, yes.
Yeah, yani silhouette, yani uchukue mfano wa jamaa alafu ufanye iwe ni kama giza hivi, si ndio?
Yes. Uh-huh. Mhm. Mm.
Cut out. Sasa inakuwa ni silhouette.
Yes.
Sasa kuna moja nitumie ya Rais Ruto.
Mm. Mhm.
Hata kitambo awe rais, akiwa deputy wake Uhuru, ndio.
Mm. Naam, naam.
Yeah, 2021 hapo hivi.
Eh.
Sasa nikamchora hivyo hivyo, nikaweka hicho kichwa na zile features zake.
Eh.
Unajua sisi cartoonists, unajua na kutizama hivi, nikitaka kuchora kama kijibonzo lazima niangalie.
Eh. Mm. Mm. Kama sasa mimi namna ambavyo ukiniangalia, ukitathmini, utaangalia masikio.
Ndio. So masikio nikaona, Daudi hapa ni masikio ni makubwa.
Masikio makubwa haya.
Sasa nitaongeza.
Utaongeza sasa inakaa kama ile ya ndovu.
Nitaongezea. Sasa ndio hiyo basi.
Bwana.
Sasa so nikamchonga chonga hivyo, alafu nilichapisha, alafu nikasahau kabisa.
Eh. Eh.
Mpaka hivi majuzi kuna kijana mmoja huitwa sijui Bull somebody, hao wako mitandaoni, ma bloggers hawa vijana wadogo wadogo, akachukua kile kichwa akaanza kuweka, anaweka sasa body, anaweka ule mwili, mara mwili pengine uko na wheelbarrow, mara uko na chochote kile vile.
Mm. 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 Mitandaoni ndio. Eh, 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 yeah, yes. Eh, naam.
Maana kile kitu kiko mtandaoni ni kupata tu.
Mhm. Na mtandao hausahau.
Na kuunga, ndio, sasa basi na kuunganisha tu, si ndio?
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa kijana alikuja akapata shida zake, akatekwa kidogo nini na nini na nini.
Mm. Mm. Niliona kwenye
Sasa hapo hivyo tutasema ile manipulation.
mm. Yes.
Maana kuna mtu anaweza kuchukua kile ulichora zamani alafu akiweka kwenye situation nyingine.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Mbali na uchoraji wa mkaragosi, Paul Kelemba ni mtangazaji sifika na hasa katika sekta ya vipindi vya kimuziki. Kwenye makala ambayo aliyatangaza kwa kipindi cha miaka 3 kwenye idhaa ya Kiingereza yani English Service, Kenya Broadcasting Corporation, kila siku ya Jumapili, MADDO's Goldies, baada ya taarifa ya habari,
This is MADDO's Goldies on KBC English Service in Nairobi, traveling back in time to look at iconic music pioneers, music bands, music industry players, and music fans, all who inspired future generations to become legends of East African music. I am MADDO. Stay with us for the next 49 minutes or so of pure gold.
The Mushrooms to Sauti Sol. The legendary cartoonist Paul Kelemba, MADDO, drops his pen and gets behind the microphone to take you on a journey through different generations of popular music in Kenya and the influences from near and far.
I wanna do and think for two. It's a feeling for me and you.
iliangazia miziki ya kikale kuanzia wanamuziki kama vile Daudi Kabaka, David Damunga, Fundi Konde, Fadhili William, John Nzenze, Daniel Owino Misiani, makundi kama vile Simba Wanyika, Les Wanyika, Super Mazembe, Joseph Kamaru, Daniel Kamau, Ndichu, Kakai Kilonzo na bendi yake Kilimambogo Brothers na wengineo wengi. Yeye pia ni mwenyekiti wa Ketebul Music, shirika ambalo hufuatilia historia ya muziki tangu enzi, vyombo tumizi na maandalizi ya mitindo. Paul Kelemba anajieleza. Simama kidogo.
Kilikuja kikaisha tu.
Mhm.
Manake unajua kulikuwa kwa mabadiliko huko stesheni.
Yeah.
Alafu nikasema mimi wacha niende kwingine, pengine nitakiweka kwenye mtandao.
Uh-huh. Utakiweka kwenye
Ndio. Lakini nilifanya kwa muda wa miaka 3.
miaka 3 ndio.
Na mbele hapo hivyo pia nikafanya na producer John Obongo Jr.
Naam.
Kwa muda. Manake pia nilikuwa nilifanya vipindi vingine hapo hivyo, Rhythms Rhythms and Blues.
Uh-huh. Mhm. Yes, navikumbuka sana.
Pia nikafanya nika present jazz chini yake John Obongo.
Yeah, jazz, yes. John Obongo.
And sasa Maddo's Goldies ilikuwa naangazia hizi miziki za miaka za 60, 70, 80.
Kina DK, nakumbuka sana kipindi cha DK kilikuwa maarufu sana.
Ndio.
Kina wale jamaa wa Kakamega ambao walikuwa wanaitwaje, Zenze, John Zenze or something.
John Zenze, ndio.
Very nice programs.
Yes, yeah.
Labda unaweza kufanya mipango, labda ukaweka siku hizi unajua kuna ule uhuru, ukaweka katika YouTube channel na kuweza sasa kukiendeleza na vile vile hata you monetize because it's a very popular program.
Ndio. Oh yes, yeah.
Jambo lingine ni kwamba wewe ni mwenyekiti wa ile production inaitwa Ketebul. Tupe taswira kamili.
Ketebul ni kampuni ndogo ambayo inafanya utafiti na pia ile tuseme documentation. Si angalia wanamuziki na muziki na mitindo za muziki kuanzia miaka za 40 hadi sasa.
Hadi sasa.
Ndio, na pia tumefanya publications kadhaa, tuko na video documentaries, tuko na vitabu, tumeongea na wanamuziki wengi, wengi wengine washakwenda. Ilikuwa ni muhimu tufanyie hiyo historia.
Historia. Nakumbuka hata baadhi ya historia ambazo labda mlifanya ni kama hata John C.B.
Hiyo historia,
Okumu alikuwa ni one of the narrators katika zile production.
Ndio. Amenarrate.
Very, very nice productions.
Yes, yuko na sauti nzuri kabisa, tamu kweli, ambapo tumemtumia mara kadhaa kwenye hizo production, especially hizo documentaries.
Ya, sauti nzuri sana. Yes.
With the year 2010 as the benchmark, the face of Kikuyu popular music is a form called Mugithi. Mugithi, meaning train in Kikuyu, draws its origins from a popular Christian tune from the 1970s that became a rallying song during wedding parties.
Ambapo tumepata recognition kubwa kabisa kutoka huko nje. Hata mwaka wa 2014 Smithsonian Summer Festival mjini Washington DC, America, wakatualika pamoja na serikali ya Kenya kupitia inaitwa Ministry of ya Culture, ndio.
Culture and what have you.
So tukapeleka wanamuziki wa Kenya huko hivyo ambao walikuwa ni wale authentic.
Wanamuziki wa Kenya.
Hatukupeleka rappers ambao walikasirika nasi, lakini unajua tulisema tukipeleka hip hop and rap America, tunarudisha wa America mambo yao.
Yeah. Yes.
Tukasema pana, tutachukua wale authentic, wale wa kienyeji, tukawapeleka huko hivyo.
Oh, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Ndio. Na pia tunafanya pia na kwenye muungano na kampuni ambayo yaitwa Abubila ya London, ambapo kuna program ambayo yaitwa Singing Wells. Kwa hivyo tumetembea Afrika Mashariki nzima kutoka Rwanda, Uganda, Tanzania, Zanzibar na hapa Kenya.
Oh.
Ndio tukifanya zile zinaitwa field recordings ambazo ziko kwenye YouTube. Mtu aweza katafuta tu Singing Wells.
Gumzo Mtaani inakupa kionjo cha Maddo's Goldies.
Oh, gentle countrymen, I'm going to say farewell to all people in America. Oh, gentle countrymen, I'm going back to my home, my home in Africa. I'm going back to my home, my home in Africa. My people cry.
Kweli ndugu, sikilizeni waambie, kweli ndugu, sikilizeni waambie, kwa kuoa nilipooa bibi moja mrembo, emakaleta sara, avunja vunja vikombe, avunja vunja visani.
Licha ya kipaji cha kuzaliwa nacho, Gumzo Mtaani ilitaka kujua iwapo kuna vyuo ambavyo hufunza sanaa ya uchoraji wa vibonzo. Hapa Paul Kelemba yuwafafanua.
Wajua kwa muda shule zilikuwa ziko na vipindi tu vya art ambapo naenda unaambia sasa leo tunafanya portrait, jamaa anaenda simama aketi pale vile, choreni huyu jamaa. Lakini vikaragusi hatukuwa na hiyo sehemu kabisa hadi majuzi.
Hasa kuna shule kadhaa, mimi shule ambazo nilienda tulikuwa hatuna art.
Naam.
Yeah. Lakini kuna shule ambazo zimekuwa na art, art and design.
Mhm.
Sasa art and design pia iko kwenye vyuo vikuu.
Mhm. Mm. Kama hii ambayo inafunzwa na Dr. Zippy Okoth.
Ndio. Walikuwa KU, ya, walikuwa KU nafikiri kitambo ende
Na sijui KCA University na KU vile vile wanatilia sana mkazo mambo ya arts.
ya kitambo, sasa atoke huko hivyo.
Ehe, yes.
Hasa hizo program ziko, na pia kuna BIFA kule Buruburu, Buruburu Institute of Fine Arts.
Mm. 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 Kulikuwa na ile Buruburu ile bado ipo?
Ndio. Nafikiri iko na imewatoa wengi ambao wako kwenye kazi hino.
Eh. Yes, sana sana. Eh. Mhm.
Mmoja wao akiwa ni aitwa Gadhara.
Mhm.
Gadhara pia huonekana kwenye runinga huko na huko akipiga siasa kweli.
Mm. Mm. Mhm.
Pia yeye ni mchoraji.
Mhm.
Kuna Gams ambaye yuko Standard nami.
Gams, yes, ndio.
Ndio.
Aha.
Na wengine kadhaa.
Oh, na wengine kadhaa.
Yeah. Alafu unajua pia
Mm.
vile mambo yamebadilika hizi miaka 10 ama zaidi ambazo zimepita, tunaona magazeti pia, ule mwelekeo wa magazeti ni umoja hapo hivyo, magazeti ndio hayo, lakini upande mwingine tunaona sasa kuna nafasi nyingi kwingine kwenye filamu na nini.
Eh. Naam. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa hivyo unajua kuna vijana wengi ambao wanaweza kuingia kwenye kazi ya animation.
Eh. Mm.
Maana animation hapo hivyo kuna milango zimfunguka.
Mhm. Mlango zimefunguka katika.
Yeah. Nikichukua mfano Hollywood ya America, siku hizi wanatumia animators wengi kutoka East, kutoka China, kutoka Taiwan.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hata ukiangalia hizi filamu zao pale mwisho kwenye credit unaona ama jina Chang Chong Ching Ching zimejaa hapo hivyo.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo unajua inatakana vijana pia ukiingia hapo kuna hiyo kazi.
Zimejaa pale. Mm. Mm.
Pengine hao Amerika watakuja hapa waseme sasa nyinyi nataka mtufanyie hizo animation.
Mm. Mm. Na katika ulaji wa Gumzo Mtaani tulimtaka Paul Kelemba aka MADDO kuweza kulizungumzia jambo ambalo labda hatujalitaja.
Kuna jambo la AI, artificial intelligence. Unajua artificial intelligence, hatuwezi tukatoroka teknolojia. Teknolojia iko nasi. Hata sisi wazee wa zamani, unajua kuna vitu vipya vilikuwa vinakuja alafu kidogo tunazikataa, lakini lazima uishi nayo. Kwa hivyo lazima tuishi na AI na pia yale ambayo yuko mtandaoni ni lazima. Lakini shida tu ni utumizi ambao sio bora, ambapo sasa unajua ni kutumia pengine picha ya mtu uweke sauti ambayo sio yake, ukadai ati huyu jamaa sijui amesema nini na nini na nini, ambapo saa hizi ni rahisi. Kuna picha hata wewe mwenyewe unajiona kabisa unaongea hapo unasema la, niliongea lini hivyo hivyo. Lakini sasa zile mitambo ambazo ziko leo hii na hiyo software, kuna uwezo wa kufanya kazi kama hiyo, na hiyo kazi ukifanya when you use it properly, AI ni kitu ni kizuri kabisa. Na pia kwenye uchoraji. Sasa kwenye uchoraji, mimi nikiwa mzee wa zamani zamani kidogo hapa bado natumia penseli, mzee kijana asante bwana, bado natumia penseli na wino na nini na nini, lakini hata hivyo chapisho la mwisho mimi hufanya kwenye kompyuta, kwenye kuweka marangi, kuweka maandishi na kadhaa.
Mzee kijana lakini. Ehe. Eh.
Lakini kuna pia mtindo mpya ambapo unatumia ile pad kwa kuchora kila kitu. Kwa hivyo hakuna karatasi, hakuna chochote kile, unachora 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 unachora, una process kila kitu hapo hivyo. Hasa ni sawa kabisa, maanake hata uanga ni very neat. Hatari hapo ni kuwa na uvivu, maanake wajua unaweza kuchora tu haraka haraka hivi, ukachukua kitu hapo ukakibandika hapo, ukachukua hiki nini na nini na nini. Hasa mimi kusema hapo hivyo, huo ni uvivu. Na nataka ile creativity isifanye kupotea tafadhali.
Na kwenye taharuki hiyo ya masuala ya digital na matumizi ya AI, tulimtaka MADDO kuchambua miziki ya kisasa ambao kwa zaidi wanamuziki wanatumia software na hali ya kale ya kucharaza vyombo vya kimuziki kwa kuunda ngoma. Paul Kelemba.
Ama tuseme shelf life ya muziki saa hizi ni ndogo kabisa.
Mm. Mm.
Yeah, ndogo.
Ndugu kabisa.
Unatoa hii track baada ya inacheza na umaarufu na kila kitu, lakini baada ya mwezi mmoja, miezi miwili ishatoka.
Mm. Mm. Ish, ish.
Okay, tufanye kukubali kwamba unajua leo hii manake mitindo za kusambaza muziki zimebadilika.
Mm. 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 Mm.
Yoyote yule anaweza kutoa track anaweka mtandaoni nini, na kwa hivyo wamejaa hapo hivyo, ziko nyingi. Mbali na vile tulikuwa tunasikia kwenye redio nasema hii ni toleo lipya hili, wacha nitafute kwenye mashops huko hivyo.
Mhm. Naam.
Hiyo tofauti iko, it's natural.
Mm.
Lakini hata hivyo sasa ni ile quality.
Quality.
Ile quality sasa ndio kuna shida.
Mm.
Manake zamani unajua ulikuwa unapata melody kwenye kichwa.
Mhm. Mm. Mm. Unaiota 3 am.
Unaiota hapo hivyo 3 am lazima ufanye kuiandika ndio ujaribu kukumbuka.
Yes. Mhm.
Unajua siku hizi hata simu kale ka melody unaweza kufanyia hapo hivyo.
Mm. Mm.
Ukiamka the next day ushasahau hiyo melody, too bad.
Naam.
So jamaa ushaandika hapo hivyo, unatafuta mwenye gitar, iwapo wewe mwenyewe upigi gitar,
Mm. Mhm.
hebu piga hii melody.
Mm.
Hasa baada hapo hivyo unakuja unapata huyu jamaa ameimba kidogo, sasa huyu jamaa amempigia pengine acoustic guitar hapo hivyo, anasema ah, okay, tuko na kitu hapo.
Mhm.
Basi ita yule wa bass, ita yule wa rhythm na drum hapa hivi, pengine baadaye ma saxophone na nini.
Mm. Mm.
Hasa wanafanya hivyo mazoezi mazoezi mazoezi, kisha mko na nyimbo.
Mhm. Mm. Na mko na nyimbo.
Sasa muitwe na aliyokuwa anaitwa Mwinamo, Polygram huko, njooni mfanye kurekod.
Eh, ndio. Naam.
Sasa wanarekodi hapa kwa pamoja. Zamani walikuwa wanafanya kwa pamoja, baadaye wakaanza kufanya track moja moja kuleta ile yaitwaje, ile quality ya hali ya juu.
Yes. Mhm. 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 Mm.
Lakini sasa unajua na laptop,
Ehe. Laptop. Ehe. Ehe.
hata jamaa akienda aenda keti chooni, unajua ni tengeneza ngoma.
Anatengeza ngoma.
Na nimewahi kuona hivyo.
Anatengeza ngoma.
Kuna vijana wawili walikuja Ketebul siku moja.
Eh. Mhm.
Sasa moja ni producer na mwingine ni rapper.
Yes.
Nakwambia baada ya saa moja walikuwa na track kadhaa.
Yes. Walikuwa na track.
Ndio unajua wana download, kuna hizi instruments zingine wana download, sijui zaitwa Fruity Loop hapo hivyo ka download na kijana ukapa, ah, hiyo si hizo poa.
Yes. Yes. Yes.
Ah, tujaribu nyingine.
Mm.
Ah, hii ndio nzuri. Ah, wacha aanze hapo hivyo rap nini na nini na nini.
Mhm. Mm. Mhm.
Wanao wako nayo na zile za hizi zetu za before unajua zilikuwa zinachukua muda na unaweza kusikia ile quality, yeah.
Zilikuwa inachukua muda kwanza kutengeza album, haiko mchezo.
Ile quality ukisikia mpaka leo mwanzo zile santuri zilitokea Polygram, ile quality nzuri kabisa.
Yes. Eh. Mm.
Ukisikia tuseme ile intro ya Embakasi iliyoimbwa na Mangelepa ama intro ya Sina Makosa ya Lewanyika ama Mtoto Si Nguo, ambapo hapo ni in fact even earlier, ambapo ile quality ilikuwa ya hali ya juu kabisa, yeah.
Mhm. Na Mangelepa. Ama Mtoto Si Nguo. Yes. Mhm. Mm. Mm. Hali ya juu.
Ambapo narudia tena, wajua vyombo ambavyo viko leo, si ndio, vinarahisisha hiyo kazi, si ndio?
Mhm. Ehe.
Hatusemi warudi studio huko hivyo waanze kufanya track moja baada, no, no, no.
Yeah.
Lakini bora tu ni uketi chini sasa, you have to be careful na ile creativity yako. Creativity yako ache hapo hivyo.
Mm. Mhm.
Sema mimi useme kwa mfano,
Mhm.
unaweza kupata magoma kwenye hiyo program ambayo unatumia,
Yeah. Uh-huh.
sawa, si ndio?
Mm.
Lakini wache ifanye ku roll. Unajua ki roll na roll kama ni robot,
Mm. Mm.
lakini iwapo ikiwa ni binadamu kule ku roll utasikia kara kara da brr da dish.
Mhm.
You know that kind of thing.
Mm.
Sasa ile inafanya natural. Kwa hivyo kwenye hiyo program inatakana hapo hivyo uchunge na ujaribu na urudie mpaka uone ni kama mkono wa binadamu ndio umefanyia hiyo kazi.
Mm. Ndio umetekeleza hiyo kazi.
Lakini unajua ukipress tu hapo roll,
Ehe. Mhm.
ita roll ni kama robot.
Mm.
Yeah.
Ama una instruct kwenye AI. Fanya hii.
Yes, yeah. Sasa AI sasa hapo hivyo na hata waache hivyo sasa AI unajua sasa inatengeneza album mzima.
Mm. Inatengeza album nzima bwana.
Yeah, kila kitu. Na unajua kwa watu kama sisi
Mm.
tunajua tukisikia tunasikia huu wimbo ni wa robot.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini kuna wengi kule nje ambao hawajui tofauti.
Hawajui tofauti kabisa.
Hawajui tofauti. Sasa naona maanake saa zingine mimi hukaa hapo hivi nikifanya kazi yangu, sema wacha nisikize country music.
Yes. Mm. Mm. Mm.
So naanza na wale jamaa wakina Alan Jackson, wakina nani hapo hivyo.
Mm. Mm.
Na ukisikiza kwenye YouTube si zinaenda zingine zinafuata tu.
Mm.
Baada ya muda unaanza kusikia ngoje kidogo. Sasa wala wakina Alan Jackson, wakina Kenny Rogers hawashaisha.
Mm. Mm.
Kuna hizi zingine unaanza kusikia and it is robotic. Ni kitu there's something wrong with that.
Mm. Very robotic.
So ukianza kuangalia kwa screen hata ile picha ambayo iko hapo hivyo ni ya AI, unasema aha.
Yes. Yes. Mhm. Mm.
Lakini hata hivyo sijui.
Na ndio utapata kwamba kipindi kama cha John Obongo kwenye Sundowner, hii English Service, bado ni maarufu sana. Sundowner ilianza miaka hiyo sijui 1930s na bado 2025 bado ni kipindi ambacho ni maarufu sana.
Imekuwa through yote.
Licha ya uwenyekiti wake katika shirika la Ketebul, Paul Kelemba aka MADDO mara kwa mara hujipata anacharaza rhythm guitar kwenye matumbuizo ya mangoma ya rumba chini ya usimamizi wa gwiji wa masuala ya mziki Lo General Tabu Osusa.
Hili ni GUMZO MTAANI katika Leafy Suburbs, mtaa mmoja, mji mkuu wa Nairobi, na jina langu ni Daudi Kanja.